Ya kwanza ni kumfedhehesha mwenzako, ukamfedhehesha mwenzako mbele za watu. Kama mko wengi maskani, vijana wanaita maskani, mko wengi pale maskani, mnapiga stori, akapita mtu mmoja ambaye mtu yule ni fakiri, ambaye wewe unamjua, ukasema ah, mamona yule ni fakiri sana, yani yule ni maskini, yani yule ni fakiri, yani bila mimi yule hawezi kula yule, bila mimi. Sasa bila wewe Mungu, bila wewe haya, wewe Mungu, yani anasema kabisa bila mimi hapa huyu hawezi kula. Muone fakiri yule, he, yani yule he, hatari. Unamfedhehesha mwenzako, alafu unamwita wewe njoo hapa, unamwita kwa sauti, anaenda pale, alafu unamwambia hebu chukua hela ya kula kwanza. Unampa hela ya kula mbele za watu, unamfedhehesha mwenzako. Anatoka pale, anaondoka nyumbani kwake kwa huzuni, anaondoka kwa huzuni, tena huzuni kubwa. Akifika kule nyumbani, ndugu zangu, alafu ukishamfedhehesha pale, ujua dhulma, umefanya dhulma mwenzako, na wewe unatakiwa ukamuombe msamaha ili usamehewe. Umuombe msamaha na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa kosa lile ulilolifanya. Muombe ya Rabbi, kisha muombe yule, na wewe unayeomba msamaha unatakiwa umsamehe. Ukishasamehewa, rudi kwa Allah, rudi kwa Allah. Ya Rabbi, nimemdhalilisha yule mwenzangu, ya Rabbi, naomba unisamehe, kwa sababu Allah Ghafuru Rahim, ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu, atakusamehe. Allah atakusamehe, hawezi kukuacha hata siku moja. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, kwa hiyo unatakiwa umuombe msamaha. Ukishamuomba Allah msamaha, utakuwa moja kwa moja utakuwa umesamehewa, utakuwa umesamehewa. Na dhulma ya pili ambayo dhulma hiyo ni ya kumdhulumu mwenzako, ni dhulma ya kumwibia mwenzako, ukamwibia mwenzako, ukamwibia mwenzako mali zake, ukamwibia mali mwenzako mali zake. Ndugu zangu, kama wale vijana ambao wanaojiita panyarodi, panya rodi, panyarodi, vijana wanajiita panyarodi. Ndugu zangu katika imani, ambao vijana hao wanafanya dhulma, wanaenda madukani mwa watu, wanawaibia watu mali zao. Sasa unatakiwa ufanye haraka ukamuombe msamaha, Bwana nisamehe, nimekuibia mali zako, vitu vyako.
Unampa kabisa, unampa ndugu zangu. Alafu ukitoka hapa unamwomba Allah, ya Rabbi nisamehe, mimi nimeacha tena kazi hii, nimeacha, sitoirudia tena kazi hii ya Rabbi, nimeacha kazi hii. Allah atakusamehe kwa sababu Allah ni Ghafuru Rahim.